Ye moko najisifia kwa uzito wa damu kuliko maji, ndo maana nafurahia ukiniita mkongomani wa damu, ila fahamu na wasiku kuepuka migogoro zetu, tuwe pamoja kama matakwa ya Lumumba, Mandela, Sankara, Kenyatta na kadhalika, waliotaka mapenzi juu kuliko mali ambazo zinatugawanya. Yeah, na tukishapendana itakuwa ya maana, tutajenga Kongo yetu sawa, tukiachana na ubaguzi, alafu tungane mkono, Afrika iwe namba moja.
Mambo vipi Brown?
Yani mambo ni poa kama kawa kama kawaida, yani mtoto wa Goma, mtoto wa Kongo nzima.
Nafurahi sana kusikia kutoka hapo Kongo. Nimefurahishwa na jinsi ambavyo nimesikia wimbo wako, nimependa energy yako, nimependa na message ambayo umeideliver kwa huo wimbo wako. Invisible Kids ni nini na mnafanya kitu gani kwa kupitia Invisible Kids?
Yani Invisible Kid tunatumika wana donc ni management yangu, lakini mimi kwangu naikamata kama wazazi, sababu wananisapoti kwa kila kitu, yani wananisomesha, yani wananikulisha, yani kila kitu kabisa. Yani kwao ni kama management, lakini kwangu kabisa ni kama tu wazazi.
Na ukisema hivyo, imekuwaje hausomeshwi na wazazi wako ila Invisible Kids ndio ambao wanakusomesha wao?
Yani wakubwa yani walifurahia talents, alafu kufurahia talents, alafu ndio wakaita wazazi wakawaambia kama tunataka tusaidie mtoto, ila na mimi niliona kwenye upendo wanaonionyesha vraiment, nikasikia mimi nafurahi sana, njo na ni Mary akasema ke sawa, tunaweza tumika pamoja.
Nimependa jinsi ambavyo uliofanya katika wimbo wako, lakini nimepata pia questions, nimepata maswali, ni ujumbe mzito ambao umeufanya au ambao umeuimba katika wimbo wako kuhusiana na hali ya machafuko ya hapo Kongo. Kwanza, Kiswahili ambacho umekitumia hapo, umezungumza neno ambalo linaitwa moko. Neno hili moko, wewe umelifahamu vipi neno moko? Kwa sababu huku Tanzania tunajua ni moja.
Yani moko ni kama lugha ya Lingala ambayo tuna donc njo yenye tunatumikisha mo, donc njo tunaita moko. Alafu kwa utafiti wangu njo nilipata ile inspiration ya moko kwa ni lugha ya Lingala, yani ya huku kwetu Kongo.
Sawa, na sisi huku tunalitumia kama neno la mtaani sana, ndio tunatumia hilo neno moko likiwa linamaanisha moja. Umepitia maisha ya aina gani mpaka kuandika mashairi yale au kuandika zile lyrics ambazo zinahamasisha Wakongo kutulia na kuondoka katika masuala ya vita? Umeona vitu gani katika maisha yako mpaka unaandika wimbo wa kuwaomba watu muweze kuishi kwa amani?
Yani mziki wangu ambao naufanya, alafu juu niandike kitu kikubwa, mimi naandika na emotion, alafu nikishaandika na emotion, alafu nikishamaliza kuandika text, alafu napelekea wakubwa wanaangalia, yani wananisaidia nao donc kwa utafiti wa wimbo, alafu ndio naingia studio na rekodi.
Kuna maisha ambayo umeyapitia ya vita au maisha ya shida ambayo yamesababisha ukaandika ule wimbo, au ni feeling tu imekuja ukaandika wimbo ule?
Ni maisha ya vita kabisa, ni maisha ya vita.
Umeona vitu vya aina gani katika machafuko ya kivita kwa hapo Kongo?
Yani vitu vingi vya machafuko niliona, vita wa mama yetu kubwakwa, donc kulala kwa wasiwasi, yani kukosewa na chakula, vile vyote kabisa vilituima ile yani hope, yani hope.
Matumaini, yes, matumaini. Hope ni matumaini. Ukiwa kama mtoto, kwa sababu umeniambia una miaka 13, mambo ya vita yamekuwa mabaya kiasi gani kwenu nyinyi watoto ambao mtakiwa mwe mnacheza au mko shule mnaishi kwa amani na wazazi wenu?
Hatuishi vizuri gisi tungependa tuishi sababu ya vita, sababu vita ya kwanza ilitufungia vya mingi sana.
Yani masuala ya vita huku kwetu kabisa yanatutesa sana.
Ukiwa kama mtoto mdogo ambaye ume experience hayo maswala ya vita huko, na kwa kupitia wimbo wako umetoa ujumbe kwa watu kusimamisha vita ili muishi kwa amani, unaweza ukazungumza kitu gani kwa watu wanaowasikiliza nyinyi watoto wa Kongo kwa sasa wa kuelewa kitu kwa shida mnazozipata?
Yani kitu moja tu yenye mimi naweza zungumza, yani sisi watoto wa Kongo tunataka amani. Alafu tukishakuwa na amani, tukikuwa na amani kila kitu kitendeka sawa. Yani tutaishi na furaha ambayo tulitaka tuishi nayo. Yani tukishakuwa na amani, yani tunapenda amani tu.
Sawa, sasa wimbo wako umekuja hadi huku Tanzania na mimi nimeupenda, lakini pia nimeona Stamina Shorobenzi amekuja amecomment katika page yenu ya Invisible Kids akiwa amependa kile kitu ulichokifanya. Mmepata nafasi ya kuzungumza na Stamina? Umeona ile comment ya msanii Stamina?
Hata na mimi namkubali sana Stamina. Namkubali sana. Niliona comment yake, yani nikafurahi sana, nikafurahi.
Aha, na mmeongea kitu kingine chochote baada ya hapo au ndio hizi comment tu ambazo tumeona hapo katika page yenu ya Instagram?
Yani mimi sija, yani equipe management, yani njoo ina wana, yani njoo ina gérer count zote zangu. Yani njoo inajua kama wamesha kuongea, mimi sijui.
Kwa kuwa Stamina pia ni msanii mzuri ambaye unayemkubali, ungependa siku moja ufanye naye wimbo? Ni msanii mkubwa sana wa hip hop hapa Tanzania.
Yani mimi naweza penda nifanye collab na Stamina. Yani mimi naweza penda sana, ile ni hongera sana kabisa, mimi naweza furahi.
Na una neno gani la kumwambia sasa hivi Stamina kwa sababu amependa wimbo wako? Unazungumza na Stamina, una kipi cha kumwambia Stamina?
Yani neno ya kumwambia mimi naweza sema yani mdogo wake iko hapa hivi, anafaa donc anapenda afanye naye kazi, yani itasaidia sana, ile ni support kubwa.
Wimbo wako unafanya vipi hapo Kongo?
Yani wanaipenda sana, wanaipenda sana kabisa, wanaikubali.
Tunavyofahamu muziki wa Kongo unakuwa ni ile sebene au sijui mnazitaje, lakini ni muziki ambao mara nyingi sio wa rap, au sijawahi kumsikia mtu wa kufanya rap kutoka hapo Kongo ambaye amefanya
Yani tuna rap, yani tuko wengi sana. Alafu nina mchinzi wangu hapa naye. Alafu naye anafanya rap, wanamuitaga Lion Boy. Anafanya vizuri sana. Alafu kuko mwingine Joma. Yani tunawafanya vizuri kabisa, tunawakilisha sana. Tunawakilisha, tunafanya vizuri Kongo, wanatupenda. Alafu siku moja tu hao ambao mnao kuambia utawasikia nao utasema ki Bukavu nako kuna wadogo wana talents. Sijachoka navyoingia bila pupa bro, mziki wangu gisi tena na uchamia tena bila chon tena mina broni tena bado mina wapatia energy na go sina utani kuchana mina
I can't remember for bro. Tena nikirap unasema mimi najua kuchana my single way ah. Mi sio real obi kuwapatia michano museme mimi najua way. Mimi ni Joma maana nikichana mnasema kama mimi nasaidia wa way. Je connais bien le P4 carrément passé carrément, ils ont dit pareillement. Dis à Dogo Brownie, on va lui donner du freestyle, ils ont dit carrément. On n'est pas là pour badiner, 2026, on va le prouver, nos valeurs, ainsi nos flancs, ainsi nos putain de courage, P4 conscient parlement. Y'a pas le temps de pour compter mon destin, je connais bien les sucres, je ne pas les mon DK, ils ont trop bouffé, je connais bien le DK, ils vont se vanter parce qu'ils ont fait des cas. Ils ont ton papa, je dis pitié pour eux. On vit tellement trop loin que c'est putain de nasty TikToker. Y'a pas les causes, c'est des break addicts, non mine, donc quand même addition. Nikitaka hizi rap nenda zichana, niza wachana zijawe. Nikitaka neza chana Swahili, French, Lingala nini we. Nikitaka neza kurap kukushinda kwenye style yako nigga we.
Hey, sikiza rap yes na kaza tena kwa sana.
Tena kwa sana.
Mimi na rap iwe usiku iwe mchana.
Siku na
Tena sichoki, mimi ni Brownie tena nafanya.
Tena nafanya.
Tena sichoki, tena sijali mnapochanga. Hapana ligala kisi tena bado kwenda niko simple na tempo na beat. Mimi sitaki ubishi kama niko chana rap zangu tena mimi na kaza if. Hey, tena kutana tu jamani kama niko rap tena mimi navyotamini mimi sitaki utani bro ninavyofanya mimi nikifanya tena bado
Okay, naona kama unataka kunitania mimi nikitana kana chana kama kwa maneno wakipita kama wana vizi mada kama nini wanaongea vitu ambao wajue waone nini wote na kwa mimi mabadela nika wakitaka mimi nataka chwati la tukirap wanasema uondo wanachana Chana kama walikunya nini kande ni padia. Usitake kututani achie, tukisema tuna rap tuna rap za kweli. Usitake kutupombo glass, maana tunajua tuko wajudi. Unajiona uko down down down, unapiga deka, una bam bam bam, unaongea kama vile kio down down bani to your money house on the party. Yar.
Kwa nini mmeamua kufanya muziki wa rap? Kwa sababu muziki wa Kongo huwa uko tofauti sana, wakati kuna muziki tofauti wa hapo Kongo ambao watu wasanii wengi wanafanya kama kina Koffi Olomide au kama kina Innoss'B, lakini nyinyi mmeamua kuchagua muziki wa rap. Na je, muziki wa rap kwa hapo Kongo unakubalika kama muziki ambao unafanywa hapo?
Yani rap kwanza ndio imetuchagua sisi, ndio imetuchagua juu tufanye vizuri kwa rap. Ya rap ndio mnajisikia kabisa mu alezi, mnajisikiaka niko alezi mu rap.
Na je, watu wanapenda muziki wa rap kwa hapo Kongo?
Wanaupenda sana, wanaupenda kabisa. Yani mziki wa rap unapendewa popote, hakuna kwenye mziki wa rap haupendewi.
Basi mimi nimeshangaa sana kwa kuona hapo Kongo nyinyi mkachagua muziki huo wa rap. Unatamani kufanya kitu gani kikubwa katika muziki wa rap?
Kitu gani kikubwa kwenye mziki wa rap? Yani napenda nifanye kazi na donc na wa artist wa East Africa. Yani mimi napana example. Yani mimi na example Khaligraph Jones, Stamina, Young Lunya, yani wasanii wengi sana mimi napenda wa East Africa nifanye nao kazi, hata na wengine wa Marekani, me wa East Africa kwanza kabisa nakubali kazi zao sana.
Unapenda kufanya na Young Lunya kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Yani Young Lunya rap yake kabisa inaniingia sana, inaniingia anavo rap. Yani nasikia kabisa na anani inspire kitu fulani kwenye roho yangu kabisa. Nampenda sana Lunya na anafanya kazi vizuri.
Na kwa nini unapenda kufanya kazi na Khaligraph Jones?
Yani Khaligraph Jones yani ana rap kabisa ya yenye speed sana. Alafu mimi napenda jinsi anavyofanya naye na anafanya vizuri sana.
Kwa hali kama hii ambayo ni ya machafuko kwa huko mlipo Goma ndani ya Kongo, na nyie mnafanya muziki, huwa mnapata nafasi hata ya kuweza kwenda sehemu kwenye concert labda hivyo kwenye festival mkaperform, au bado hamjaanza kuperform?
Yani tushaanza kuperform zamani. Yani tushaanza kuperform, tuna perform sana kabisa.
Na hali iko vipi wakati kuna masuala hayo ya kivita? Huwa mnakuwa na amani katika sehemu za kuperform au huwa kunakuwa kuna ulinzi mkiperform?
Yani kwa sasa yani vita haipo nyingi sana. Haiko nyingi sana tofauti na zamani. Yani zamani ndio kulikuwa vita nyingi sana, ila kwa leo yameshapunguka. Alafu tunapata ile possibility ya kuenda kwenye activity ya kufanya donc ya kuperfume sana.
Ya wimbo ule wa Kongo, Congolese ma black ma nationality, yes.
Ma nationality, ingia kwenye YouTube utaipata kabisa, utapata video ya Congolese.
Sasa utafanya album au ni single tu umetoa hiyo?
Kwa sasa sijapanga kwanza kufanya album, nikingali kwanza nafanya kwanza moja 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 moja, alafu siku itafika wakati ya kufanya album, yani management itanifanyisha album, lakini kwa sasa siafikiria album. Yani wanaupokea poa, wananisapoti nao, wananisapoti nao tu vizuri. Yani mziki wa yani hip hop ya Kongo inakubaliwa kabisa vizuri sana, inakubaliwa vizuri sana na watu wanaipokea vizuri sana, sababu wanaona ni madogo ambao wana represent Kongo kwenye rap kabisa. Ndio wanaona wadogo wetu wana talent, ndio wanaona acha tusapoti vipaji ya madogo tuisogeze mbele. Mimi napana ongera sana kwenu Tanzania kwa kutusapoti sisi watoto wa Kongo.
Ile tunaishukuru sana na Mungu awabariki sana. Na ingine mimi naambia familia yangu, bafane yangu, nabaambia ki vraiment nous sommes ensemble na tunashukuru sana kwa kunisapoti na mimi nabapenda kuzidia hata gisi bo bananipenda. Na ya tatu ya mimi naweza sema nashukuru familia yangu ya Invisible Kid Academy yenye iko naendelea kunisapoti. Mimi namalizia pale.
Na Wakongomani wa hapa Tanzania, unawaambia nini Wakongomani wa hapa Tanzania?
Wakongomani wa Tanzania, mimi nawaambia tu, mimi nawaombea Mungu awabariki sana.
Sawa, na wako wengi sana hapa na wanafanya muziki kama wakina Christian Bella pamoja na wengineo ambao wamekuwa wakifanya muziki hapa kwa muda mrefu.
Okay kabisa, mnafurahi sana. Mimi nawasalimu na Mungu awabariki.
Haya, sawa Brown, mimi nakutakia kila laheri na imani utafika mbali sana kwa muziki wako unaofanya na kwa energy ambayo umeionyesha mpaka sasa hivi.
Asante sana.